Ni kisa cha kuhuzunisha sana ambacho niliweza kuelezewa na mama mzazi ambaye mtoto wake aligeuka na kuwa shoga mkubwa sana duniani, ambapo yeye ndio alikuwa mtoto pendwa zaidi, na ikizingatiwa kwamba alikuwa ni mtoto ambaye alikuzwa kwa malezi ya Kiislamu na kupelekwa madrasa. Hivyo basi kamwe kabisa mzazi wake hakutarajia ya kwamba ataangukia pale alipoangukia, na nitakueleza tu kwa kifupi zaidi uweze kunisikiliza na kunielewa mpaka pale mwisho, na usichoke kufuatilia. So kuna mama ambaye aliajaliwa na kuwa na fedha nzuri sana, ambaye aliweza kusafiri nje ya nchi, ambapo alikuwa akiishi nchini Tanzania, lakini akasafiri nje ya nchi zingine kule za Ufaransa, ambapo alibahatika kuolewa na mwanaume kutoka nchi ya Ufaransa ambaye ni mzungu, lakini tayari alikuwa amejipea watoto na mume wake wa awali ambaye walikuja wakaachana, ambaye alikuwa nchini Kenya, mwenye walizaa naye watoto takriban watatu. So kati ya wale watoto watatu, mtoto wa kwanza alikuwa mtoto wa kiume ambaye ndo alikuwa mtoto pendwa zaidi wa huyu mama, na kadri siku zinavyoelekea mtoto yule alipokuwa mkubwa, zaidi ya miaka 18 ndio tunaita mkubwa. Mama alipoweza kusafirishwa na yule mwanamume wa kizungu wa Faransa, aliweza kujaribu juu chini ili mradi amfanye mtoto wake wa kiume ili aweze kuishi maisha ambayo ni bora na maisha ambayo ni mazuri zaidi, ikizingatiwa kwamba watoto wake wa kike walikuwa washaolewa tayari wameenda zao, basi mtoto peke yake alikuwa amesalia ni mtoto wa kiume. Hivyo basi mama alimnunulia gari, akamjengea nyumba na akamfanyia kila kitu ambacho mtoto yule angeweza kuishi maisha ya raha na mstarehe. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, mtoto yule alionekana alikuwa mtu mwenye kulalamika saa yote kwa mama yake ya kwamba maisha bado yanampeleka visivyo, yani hivi na hivi ambavyo hakutarajia ya kwamba angeendelea na mateso yale wakati mama yake yuko uzunguni kule. Ndio pale ambapo kwa ile huruma ya mama na ule upendo aliokuwa nao dhidi ya mtoto wake wa kiume huyu, ilimbidi amtafutie visa na kumsafirisha nchi ya Ufaransa ili aweze kwenda kuishi kule. Na alipomsafirisha ndani ya nchi ya Ufaransa, kwa alikuwa akimwacha ndani ya nyumba, na kila wakati alipokuwa kule alikuwa akitembelewa na marafiki ambao ni majirani. Sometime ikabidi apate marafiki zake ambao alikuwa akienda lala kwa marafiki zake kule, akimwacha mama yake peke yake aweze kulala na ule mzungu wake pale. Siku zilizidi kwenda hivyo mpaka wale marafiki waliokuwa akiwa nao, ilibidi jamaa huyu ambaye ni kijana wa mama huyu aweze kuhama kwenye ile nyumba ya mama yake na kuhamia kwa nyumba ya ndugu rafiki zake ambao alienda kufanya kama undugu ndani ya Ufaransa kule. Na walivyokuwa wakiishi na wale marafiki zake waliendelea kukaa kwa muda, na mwisho wa siku akaja akamwambia mama yake kwamba amefika mtu mzima, hivyo basi yuataka kutoka kwenye boma la mama yake ili aweze kujitafuta yeye kama mwanamume. Mamake alisikia raha sana kusikia story hiyo kwamba mtoto wake ameweza kukomaa na kukomavu kiasi ya kwamba ataka kujitafutia mwenyewe ili ajiendeleze kimaisha mwenyewe. Na mwisho siku mama alimuona mtoto wake kiukweli kabisa mwili unazidi kunawiri, anakuwa kijana mtanashati vizuri, na bado vile vile anamuona kila kija akimtembelea anamletea zawadi kubwa kubwa, madhahabu, zawadi za magari, mpaka kumtafuta njia kununulia nyumba mama yake ambaye alikuwa akiishi na mzungu wake ndani ya Ufaransa kule. Mama ni busara aliyokuwa, yani ni furaha aliyokuwa nayo, na akazidi kumwombea mtoto wake, kwa sababu alikuwa akimsisitiza mtoto wake mara kwa mara ya kwamba mwanangu, zidi kuswali, zidi kusali Mwenyezi Mungu, binadamu sio wazuri, Mwenyezi Mungu amekufungulia njia zako, lakini hajajua mtoto wake yafanya kazi gani. Ndio pale ambapo mtoto yule maadam alikuwa anaogopa na alikuwa hataki mtu yoyote aweze kujua kile kazi ambayo yaifanya, ilimbidi aweze kutoka kwenye ile nchi ya Ufaransa na kuelekea zake nchi ya Abu Dhabi, Dubai kule, ili mradi aendelee kuendelea kufanya zile kazi zake ambazo kiukweli kabisa zilikuwa ni kazi ama ilikuwa ni kazi haramu. Na kwa sababu hakutaka kama mamake ajue, alijua wazi kabisa akiendelea kuishi kwenye ile nchi ambayo mamake yuko, automatically mamake atajua kitu gani ambacho kinaendelea. Na wasiwasi wa mama ilikuwa ni mtoto wake aoe. So mama alijibidisha kila mara, kila wakati, kila time, yani akiongea na mtoto wake ama akiwasiliana na mtoto wake, ikizingatiwa mtoto wake ako na miaka 30 kuendelea wakati ule, ilimbidi kila wakati akiongea naye Yamwambia, mwanangu jitahidi uoe, mwanangu jitahidi uoe kila wakati. Lakini jamaa naye alikuwa zile za kwamba nitaoa mama, muda haujafika, nitaoa muda ukifika nitaoa, usijali. So kiukweli kabisa wale mandugu wawili ambao ni wasichana waliokuwa wameachwa nchi za mashariki mwa Afrika huku, kila wakati walikuwa wakiitisha pesa kwa yule jamaa, jamaa yawatumia pesa kwa sababu ni kaka yao, yawatumia pesa nzuri ambazo wenyewe wakaanza kujiuliza, kwani kaka yetu anafanya kazi gani kubwa? Wakati ulizidi, muda ukasonga, mpaka mwisho ikabidi jamaa huyu alazimishiwe mke ili mradi aweze kuolewa. So alimuoa mke yule kupitia njia ya simu, nafikiri wale ambao wanafahamu wananielewa. Mke yule aliweza kumuoa kwa kupitia njia ya simu, na mke huyu alikuwa ametoka nchini Kenya. Hivyo basi waliolewa kwenye simu kupitia mazungumzo ya kadhi na kijana yule, ili masuala kwamba umekubali, yeye nimekubali kumuoa binti fulani fulani kwa mahari tuliosikilizana. Ndoa ikaswihi ikapita, mwanamke akatumiwa tikiti, huyu akaenda zake Abu Dhabi. Lakini sasa hapa ndipo vita ama hapa ndipo balaa lilipoanza, baada ya kwamba mke huyu ama msichana huyu aliyeolewa na huyu jamaa ndani ya Abu Dhabi kule, maisha yalivyokuwa yakisonga muda kwa muda, alikuwa kuna haki yeye kama mke alikuwa anazitaka kwa jamaa wake ama kwa mume wake alizokuwa akizikosa, haki zile sawa za wanandoa, haki zile ambazo watu wakishaoana wanapeanana usiku mchana wakati wowote, ndio haki alizokuwa akizikosa. So hicho ndio kitu ambacho kilimpa wasiwasi mkubwa sana, mpaka ikafika muda akaja akamwambia mume wake ama kumweka kikao mume wake na kumuuliza, ulinioa na ukanitoa kwa wazazi wangu, mimi bado sijajua mume na nimekuja hapa kwa ajili ya kwamba wewe tuweze kuishi kwa pamoja. Muda mwingi unaniacha peke yangu hapa, naishi peke yangu, nakaa peke yangu kwa nyumba, unatoka ukirudi umenuna, hutaki hata nikushike, hutaki mazungumzo na mimi. Ndoa hii mimi naona kunakwenda itanishinda. Mwanaume alimjibu na kumwambia kwamba ni kitu gani unachokikosa? Kama ni pesa nakupa, kama ni chakula nakupa, kama ni maisha mazuri nakupa, kama ni gari, sasa uko chuoni kujifundisha gari, kupeleka gari ndani ya Abu Dhabi hapa, ni kitu gani kikubwa ambacho nakikosa? Masuala mazima ya mapenzi ya kitandani ni fikra za umasikini ambazo hupasi kuwa nazo. Zitakuja wakati nikiwa free, nikiwa huru, tutafanya mapenzi, lakini kwa sasa naomba uzidi kunivumilia. Mwanamke alijaribu kumsikiza mume wake, ikizingatiwa kwamba alikuwa hajui utamu wa mapenzi ya ndani ya ndoa. Ilimbidi aweze kuenjoy yale madogo au machache ama yale mengi anayofanyiwa pasi kufanyiwa lile kuu. Ilimbidi aweze kuvumilia kwa muda, lakini ikafika muda sasa ikabidi aweze kulalamika kwa wazazi wake nchini Kenya ili waweze kuingilia kati swala hili. Wazazi nao pia vile vile wakajaribu kumtafuta mamake kijana huyu na kumuuliza ama kumuongelesha ili aweze kuongea na kijana wake. Mama naye pia vile vile alivyoongea na kijana wake, mama alipiga stop na kuambiwa kwamba maisha yangu na bibi yangu niachieni mwenyewe, na kama bibi yamemshinda maisha ya ndoa, basi akusanye virago vyake, nitampa tikiti arudi zake nchini, lakini masuala yangu mimi na yeye yatabaki kwa mimi na yeye. So kadri siku zinavyozidi kwenda, kijana huyu alichukua tunaita USB. USB aliweza kuchukua USB na kama hivi, nitaweza kuionyesha hapa kwa mfano. This is an USB. So jamaa alichukua USB kama hii kwa sababu hapa ndipo video zake nyingi zilikuwa zikifichwa, na hapa ndio video zake nyingi alikuwa akizihifadhi mwenyewe. So aliweza kuichukua hino na kuiweka kwenye kabati la nguo ambalo mke wake kila asubuhi akimaliza kuoga wao yaenda kwenye lile kabati kwa minajili ya kugeuza nguo ama kujitayarisha kwa siku mpya. Na ile siku alipofika pale, alienda onana na bahasha ambayo imeandikwa "This is your gift", yani hino ndiyo zawadi yangu mke wangu. So jamaa mke naye pia aliweza kuifungua kwa makini, na alipomaliza kuifungua alipatana na hiyo ambayo tunaita USB, ambapo alijiuliza ni kitu gani ambacho kiko hapa kwenye USB, lakini bila kuwa na ile hamaki sana, aliweza kuichukua na kuiweka kwenye TV ambayo ilikuwa iko kwenye ukuta kwenye nyumba ile. Lakini kile kitu alichoonana nacho ndio kitu ambacho kimenifanya mimi mpaka sasa nahisi kutetemeka baada ya stori nzima mama yake alivyonielezea.
Mimi ilinishika na nikashindwa nitafanya nini. Kwa sababu gani? Mama yake mwenyewe aliniongelesha stori hii huku akitokwa na machozi, kububujikwa na machozi, ikizingatiwa ni mama ambaye ako na takriban miaka 76 kwa sasa, lakini alivyokuwa akinieleza machozi alikuwa akimtoka na kilio cha sauti kikisikika kabisa, kwa sababu mke yule ama msichana yule alipochukua USB ile na kuitia kwenye TV, aliweza kumwona mme wake uchi wa mnyama akifanywa kama mke na mwanamume mwingine wa asili ya Kiarabu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atusamehe ambao tunafanya madhambi yetu ya siri na madhambi yetu ya hadharani. Mwenyezi Mungu atusamehe sote jamani. Ni kitendo ambacho ni cha unyama, mwenyewe sikukiona, lakini vile vile kwenye ile ile CD, not CD, samahani, na maanisha CD lakini na maanisha USB. Kwenye ile ile USB pale, ile ndani ya ile bahasha kulikuwa kuna maneno yaliyoandikwa ya kwamba utakachokiona hapa, whatever you're going to see in this device, please show everyone that you wish he or she can see, but my mom must not see these things. Yani utakachokutana nacho kwenye hino CD, kwenye hino USB, onyesha mtu yoyote yule ambaye nataka kuonyesha, lakini chonde chonde mama yangu mzazi asione. Mke yule aliangalia alichokiona pale, akachukua ile USB akairegesha na kuiweka kwenye begi lake na kumsubiria mme wake arudi kutoka kazini na kumwambia kwamba nimeona zawadi yangu na nahisi kile ulichokuwa unakitaka mimi nikifanye nitakifanya, naomba tikiti yangu niweze kurudi nyumbani. Mme naye hakujali, akamwambia tikiti yako nitakutengenezea, utaka siku gani? Mke akamwambia kama itawezekana ya usiku hata leo. Ndio pale ambapo kijana alimtafutia tikiti ya the following day, akapata tikiti na kwenda zake nyumbani. Alipofika zake nyumbani, akaenda akaelezea stori nzima kwa wazazi wake, na wazazi wake wakataka kumwelezea mama yake mzazi kijana huyu ili aweze kupata stori hii, lakini kwa sababu walishindwa watamwanzia vipi ama watamuongelesha vipi, ilibidi wachukue ile ile device, ile ile USB waweze kuiweka vizuri kwenye parcel, na wakamwambia mama yule ya kwamba tunakutumia ujumbe ambao alitumiwa mtoto wangu ambaye sasa yuko nyumbani, tunakutumia uweze kutizama pia wewe vile vile, ambao ujumbe ule ulitumwa na ukamfikia mama huyu kule ambako alikuwa yuko ndani ya Ufaransa. Mama alipopata ule ujumbe ulikuwa pia vile vile pale kuna maagizo ambayo amepewa ya kwamba swali sala za sunna rakaa mbili mwanzo kabla hujaangalia kitu ambacho kiko kwenye device hii. Mama naye pia vile vile akafanya hivyo kweli, akasali rakaa mbili vizuri, akachukua device yake ile na kusema bismillah, akaiweka kwa DVD, akaiweka kwa TV yake na kuanza kutizama, akidhani kwamba yeye mwenyewe alikuwa na raha sana, akidhani ya kwamba hino automatically definitely ni harusi ya mtoto wangu iliyofanyika kisiri, ambayo mimi labda sikuona ama sikuonyeshwa. Hivyo basi ni wakati wangu wa kuitizama, acha niweke ni enjoy, niweze kujionea harusi ya mtoto wangu ilivyofanyika wakati mimi sikuweko. Lakini alipoiweka tu hivi, kitu cha kwanza kilipokuja pale ni uchi wa mtoto wake na akifanywa nyuma na mwanaume mwenzake wa asili ya Kiarabu. Mama yasema hakuamini macho yake, aliangalia akaeka pause, akaanza kuangalia, je, huyu ni Muhammad mtoto wangu? Je, huyu ni yule mtoto wangu niliyempenda? Je, huyu ndiye? Mwisho wa siku alidhani yuko kwa ndoto, lakini akajiridhisha kwamba hayuko kwa ndoto na akajiridhisha kwamba yule ni mtoto wake. Alitoa ile device, alishindwa atafanya nini, hakutaka hata yule mume wake mzungu aweze kujua. Na mwisho wa siku ndio ugonjwa wa presha ukamwanza mpaka leo mama yule hako kwenye hali yake ya kawaida. Alipoweza kunielezea kisa hichi, aliniambia tu ya kwamba KG, natamani siku moja tu nimpate mtoto wangu hivi nimshike, Ama niweze kusafiri mpaka kule ambako yuko kule Abu Dhabi, nimdunge kisu, nimuue, niandikishiwe mimi kesi ya uuaji ya mtoto wangu, lakini siwezi kubali kabisa aendeleze upumbavu na ujinga unaoendelea kwenye mtandao niliyouona mimi. Mama alikuwa anabubujikwa na machozi. Ni kisa cha kitambo, kina miezi 7 toka nipewe kisa hichi. Nimekizuia sana ili nisiweze kukizungumza, maana mimi mwenyewe ninahisi sana kwa uchungu ninapokiendeleza ama ninapokiongelea, lakini imenibidi niweze kukiongelea siku ya leo baada ya kwamba nimewapeza kwa muda mrefu, nikasema niwape kisa hichi ili tuone jinsi gani kinavyotufundisha sote.